Kusema kwamba kipawa cha mtume ni kuanzisha makanisa ni tafsiri potofu. Hii inafungua mlango wa kwamba mtume yeye yu juu anaanzisha makanisa alafu anaweka wachungaji. Ndicho kitu unachotakiwa unachokijenga. Wakati Biblia haiko hivyo. Mitume kazi yao sio kuanzisha kanisa. Na watu wanachanganya kati ya mitume wa mwana kondoo na mitume wa kanisa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huwezi ukamchukua Paulo alipokuwa anazunguka anaanzisha makanisa ukasema kazi ya mitume ni kuanzisha kanisa. Paulo alikuwa na vipawa vingi, alikuwa ni mwinjilisti. Utume wake ni wa mwana kondoo, sio utume wa kipawa. Utume wake ni wa mwana kondoo, sio utume wa kipawa. Yeye alikuwa na vipawa vingine.
Hapo ndio penye shughuli.
Umenielewa?
Tofauti kati ya mitume mwana kondoo na
Wewe watu wanachukulia utume wa mwana kondoo na utume wa vipawa wanaviweka pamoja. Unaona? Kwa hiyo ukiviweka pamoja unaibuka na tafsiri ya kwako mwenyewe nyingine kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Paulo alikuwa na vipawa vingine. Alikuwa na kipawa cha kuhubiri ambacho ni cha uinjilisti, cha kuwakusanya watu na kumuonyesha Kristo na kumuonyesha Mungu na watu kumpokea Yesu. Hicho ni uinjilisti. Lakini kipawa cha mtume chenyewe kina kazi moja. Moja tu
Sawa.
katika kanisa, ni kulijenga kanisa juu ya msingi sahihi wa Kristo.
Sawa sawa.
Ndio kazi ya mtume. Na kundi lolote ambalo liko mahali popote halina watu wa jinsi hii, kuna uwezekano wa kujengwa nje ya msingi sahihi. Kwa sababu mtume sifa yake moja kubwa ni kuufahamu msingi wa Kristo. Yeye sio msingi wa Kristo, kama ambavyo tafsiri hizo zimeleta kitu kingine cha hatari kwamba mitume wa sasa hivi, mitume sahihi, nazungumza mitume sahihi, achilia mbali waongo, hao waongo achana nao, wanaodanganya maruerue, miujiza feki na nini wanajifanya, achilia mbali wanajifanya, nazungumza matumishi sahihi ambao wameitwa na Mungu kama mitume,
Kama mitume.
sio msingi wa kanisa,
Sawa sawa.
ila wao wanatakiwa kuujua msingi sahihi wa kanisa, kwa sababu msingi sahihi wa kanisa umejengwa juu ya msingi umejengwa juu ya mitume na manabii. Mitume na manabii wanaotajwa pale sio mitume wa sasa wa kanisa, ni mitume wa mwana kondoo
Sawa sawa.
na manabii waliotabiri habari za Yesu Kristo. Hiyo ndiyo Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Ule mstari wa 20 wa Waefeso sura ya 2 hauzungumzii mitume wa kanisa, inazungumzia mitume wa mwana kondoo ambao Yesu aliwaacha kama msingi, kile walichofundisha, walichokiamini, walichokiwekea mkazo, walichokikataa, walichokikubali, walichokiandika, ndiyo msingi wetu sisi.
Mwana kondoo. Sawa sawa.
Lakini pia hawajitegemei peke yao kwamba wanajitosheleza kuujenga ule msingi, wanasaidiwa na mitume na manabii wa Agano la Kwanza waliotabiri habari za Yesu kuthibitisha kwamba aliyekuja na kufa msalabani ndiye Kristo.
Sawa sawa.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo huo ndio msingi, kwamba tutamtambuaje kwamba huyu naye mhubiri ni Kristo? Lazima twende kwa manabii wa kwanza.
Manabii wa kale.
Tutajuaje kwamba hicho unachokijenga ni sahihi? Lazima kikubaliane na mitume wa mwana kondoo. Kikipingana na mitume wa mwana kondoo, kikapingana na manabii waliotabiri habari za Kristo, hicho kitu ni feki.
Wa kale.